Unaona kwenye hela kwa masaa. Kama mtu kwenye vizuri, unaona maisha mambo ya watu kila na nini, ukishamgusa kwenye unaona mtume na kushukuru yule mtu juzi leo alikuwa na maana. Kwenye mali hapo mtume hayupo. Mwanaume amerudi, mtume hayupo. Anakuja kuambia yule mama anasema ila asubuhi siku anarudi niliona M-Pesa. Mungu akubariki M-Pesa mtume usiku. Msipokuja. Na wewe mama unaendelea mama. Wewe ni Mwarabu.
Mimi Msukuma.
Msumba?
Msukuma.
Msuma ni watu wapi?
Hapa hapa Mwanza.
Lakini sio asili yako. Asili ni yaani eti ni Msuma.
Ndio. Wote ni Wasukuma, mtoto wa kaka yangu.
Wewe sio mwingi. Wanao ndio. Watu ndio Wahindi. Muhimu jamani. Ndio maana niongelee. Lakini na yako alikuwa Muhindi.
Ndio.
Wewe sio Mwarabu, si ndio?
Ndio.
Sasa wewe kwanza ni Mwarabu, akasema huyu sio Mwarabu, hii ni asili ya Kihindi.
Ndio.
Tumeelewana hapa. Kwa sababu mimi hata ikiwa ni Mkerewe, lakini baba yangu alikuwa ni Mwaya au ni Mchina. Asili yangu mimi ni Mchina. Kweli sio kweli? Ndivyo ilivyo. Ndio maana kama muuliza kwamba mimi tena nilijua tena ni Mwarabu, ndio maana akasema sasa wewe una weupe. Haya, Mungu awatetee. Na unaendelea nyumbani sasa.
Nyumbani bado, hata kwenye kazi zangu bado.
Ana?
Kazini na nyumbani bado.
Kazi kwa nje.
Na changamoto ya kazi.
Haya, mimi sigawi kazi, mimi nagawa Yesu.
Amina.
Yesu mwenyewe ndiye afanya alichokusudia.
Amina.
Soma. Mrudishe. Msio mnakimbia matokeo. Umeelewa? Wao unakuta mmebeba majibu kwamba bwana kuna miujiza. Ndani ya wiki nitakuwa niko hivi. Ndani ya watu wanafuata Mungu. Mungu mtumikie. Sio Yesu. Mtumikie. Sio hapa mimi naona hapa. Mimi nakwambia nilio nao hivyo nikimbia hiyo. Kwamba kuna miujiza hii itakuwa na yeye. Mimi leo naendesha bajaji. Wewe mtumikie Mungu kumtumikia. Mungu anajua. Fire sasa. Fire! Karibu of Jesus. Jini la kiume. Linaloharibu watoto karibu mimba kabla ya shamba. Sasa nakwambia kibali baba. Sasa kibali baba. Bali sio baba. Takasika. Usogeze, mlete. Kuja. Kuja. Kuja mwenyewe mwache. Ndio bibi anasema usinishike jamani. Sawa, harufu usinishike. Tembea mwenyewe njoo. Kuja hapa. Kuja hapa. Moja. Mbili. Kuja. Kuja hapa kwa jina la Yesu. Kuja. Sawa. Kuja hapa. Safi. Hapa kuja. Njoo kuja mwenyewe.
Kibu mwachie asitoke atakuwa mtu nyuma.
Kuja. Kana sana. Kuja mpaka hapa. You have no power. Leo ndio mwisho wako wa kutesa huyu mama. Kuja. Hapa kuja. Kuja Yesu hekalu lenu leo. Ni kama Yesu kuja. Kuja hapa. Wewe ni nani?
Tulia, tulia, tulia.
Wewe ni nani? Fire! Tamka wewe ni nani?
Kuuliza jibu, wewe ni nani? Ni nani? Jabali. Wewe ni mwanamke mwanaume? Eh? Mwanaume. Mko wangapi? Hebu punguza sauti. Hamna mtu mzuri.
Washeni nani?
Mko wangapi?
Mic yake.
Eh? Mko sita. Mnamsababishia nini huyu mama maishani mwake?
Palisheni mic.
Eh?
Tulitumwa.
Mlijua mfanye nini?
Achana na mume wake na asifanikiwe chochote.
Achana na mume wake.
Na asifanikiwe chochote.
Mume wake mlimsababishia nini wakaachana? Mlitumia mbinu gani wakaachana?
Mume wake huyu wa pili.
Eh?
Ni mume wake wa pili. Mume wake wa kwanza aliondoka siku nyingi.
Alikuwa ameona mume wa kwanza. Aliondokaje?
Aliitwa kwao.
Eh?
Aliitwa nyumbani kwao.
Alitumwa na nani? Eh? Alitumwa na nani?
Mume wake wa pili maskini shida na mama yake.
Mna shida na huyo mama. Huyu mama sasa amemsababishia ndani ya nini? Mmemharibia nini katika maisha yake?
Watoto.
Tulitumwa.
Nini ndio imesababisha?
Rekodi atoke hapa na rekodi.
Hapana.
Eh.
Yeye amepumzika tu.
Amepumzika.
Ndio.
Kwa hiyo mume wake mmemsababishia katika ndoa, mnasababisha nini kati yake na mume wake?
Mambo mengi.
Kama nini?
Kunywa pombe
Mwanaume amekuwa mlevi.
na ugonjwa. Mambo mengi sana.
Mwanaume mlevi ni mwanamke mwanaume.
Mwanaume kamfundisha mwanamke
Kwa hiyo mwanamke ameanza kuwa mlevi.
anakunywa, lakini kuna muda hanywi. Mwanaume anakunywa sana.
Anakula sana. Lakini nyinyi mmesababisha.
Kila kitu ni sisi.
Hapo mnapata faida gani mnapoharibu ndoa ya mtu mnafanya awe mlevi? Sema kwa Yesu Nazareti. Mnapata faida gani?
Sisi tulitumwa tu. Tuliagizwa tu.
Mwalimu familia.
Familia na hata biashara, kile anachokifanya kisifiki.
Binti yake.
Mimi ndio binti yake.
Hamtaki afanye chochote kile. Na mlimruhusu aje kanisa, na hili kanisa mlipendi. Mitaani huko na kwenye kuzimu na kwa wachawi, mnalipiga vita hili kanisa. Huyu ametorokaje kuja hili kanisa?
Alipata habari kwa ndugu kwake. Alipotoka hapo akaenda akasali mwenyewe. Tukaona kama nguvu, kila tukitaka kufanya hivi tunashindwa. Mpaka sasa
Alisalije? Alikuwa anasalije ili aweze mkashindwa kumkamata? Alisalije?
alishashawishiwa makanisa mengi, lakini hataki, tunamzuia.
Ameshatangaza makanisa mengi, lakini mnamzuia.
Ndio.
Sasa mna habari kwamba hapa mmefika mwisho, ndio mwisho wenu hapa kwenye lango la ufalme wa mbinguni, na mnalijua hata kuzimu na mnalijua la wachawi kwamba hapa ni mwisho. Mnakijua hicho? Jibu, mnakijua? Eh?
Ndio.
Wachawi wanajua, waganga wanajua. Yesu. Na waamuru sasa, achia uchumi wake, achia mume wake, achia biashara yake kwa jina la Yesu Baba. Bye bye bye. Funga milango kwa jini. Nyote sita. Fire! Take Lord. Take Lord. Take Lord. Take Lord. Holy Ghost fire! Aliyekuwa anafunza neno la Mungu.
Tunaenda wapi?
Neno la Mungu ni moto, si ndio? Ndio maana jasho litachuruzika. Kwa sababu ni neno. Nimemwagia maji ni moto damu. Ndio. Kwenye miguu, fire! Kwenye kiuno. Popote mnakaa sehemu gani? Mmejificha sehemu gani kwenye mwili huu? Sehemu za siri. Unaona za mwili. Ni mambo machafu mno hawa. Kwa hiyo maana ukilala naye au nini nini anakuharibia maisha. Baada ya makopo kwa biashara kwenda. Yaani hawana kwanza uzinzi au nini, kumbe sio yeye. Ni nguvu za giza chafu mno. Yesu, chukua mwanamke huyu. In Jesus name. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Funga milango. Bye bye. Huyu mke wa Yesu leo. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. In Jesus name. Out. Thank God. Out. Out. Be free in Jesus name. Thank God. Asante Yesu. You are free in Jesus name from today. Baba, asante.
Mwamshe dadangu. Makofi kwa Mungu wetu. Simama dada. Niangalie. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Imekutokea nini? Mbona umejaa jasho? Na? Sister.
Na
Imekutokea nini? Mbona umejaa maji mwili? Na?
nilikuwa nimekaa
Ulikuwa umekaa wapi?
kule chini, nikasikia sina nguvu.
Ukasikia una nguvu.
Ndio,
Sasa umejikuta umesimama huko.
ndio.
Kwanza sasa unasikia nini? Niangalie. Achana. Achana. Asante Yesu. Asante Yesu. In Jesus name. Asante. Mwamshe. Niangalie. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Unasikia nini hapa?
Nasikia ni mwepesi.
Huwa una kitu kinakaa kwenye kifua muda wote na unakuwa na hasira.
Ndio. Sana. Ndio.
Una hasira. Kuna mtu shawahi kumshika kisu. Taka una hasira yani inapanda. Unaweza kufanya lolote lile. Sio wewe mwanangu.
Ndio.
Umepata mpaka hapo?
Amina.
Sio wewe. Yesu amekufungua leo, mtumikie.
Amina. Amina.
Tuko pamoja.
Ndio Baba.
Mume wako ni mlevi sana.
Ndio.
Na wewe mwenyewe uko unakunywa kunywa mo siku nyingine.
Ndio. Ndio.
Na maisha yameshuka.
Sana.
Mungu akutetee.
Amina.
Hebu njoo simama hapa.